Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena nzuri ambayo ametukirimia. Ametujalia kuona siku mpya ya baraka ambayo yeye ameifanya. Maana imeandikwa, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, sitafurahi na kushangilia. Ndani ya siku ya leo kumefungwa furaha, kumefungwa mashangilio, kumefungwa mambo mengi mema mazuri ambayo Mungu anatuwazia, kwa sababu yeye mawazo yake siku zote ni mema katikati ya maisha yetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nikupongeze sana mtu wa Mungu omba umepata neema ya kuwepo tena siku nyingine. Tunakaribia kumaliza mwaka 2024. Kwa kweli Mungu amekuwa mwaminifu, anatupenda na kutuwazia mawazo yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikukaribishe mpendo wangu katika nuru yetu ya siku ambayo ni mwendelezo wa maombi yetu. Maombi yetu ya mfungo. Leo ni siku ya 19. Leo ni siku ya 19. Tumebakisha siku chache sana kumaliza. Leo ni siku ya 19. Ina maana tuna siku mbili tu ndo siku zilizosalia ili tumalize maombi yetu. Lakini tunapomaliza maombi yetu ya mfungo, sio kwamba ndio mwisho wa maombi. Nuru yetu ni maombi ambayo yako kila siku asubuhi. Nikukaribishe mpendo wangu, neno letu linapatikana katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 16. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 16. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 16 anasema, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mnaweza kuizima mishale yote, sio mmoja, yote yenye moto ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapoendelea kuomba kwa habari ya mwaka 2025, ni mwaka mpya ambao mwaka hatujawahi kuupita. Ni mwaka ambao hatujawahi kuupita. Ile kwamba Mungu atatupa neema ya kuingia mwaka 2025, tunahitaji kila kitu cha kwetu kiwe kipya kwake na tuombe msaada kutoka kwake. Hapa anapozungumzia zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, tutakwenda kuomba Mungu atusaidie imani zetu zisitindike, imani zetu zisiyumbe, imani zetu zisiregee. Tumkabidhi Mungu imani zetu, kwa sababu kupitia imani, yaani naweza nikawa na neno la Mungu, lakini nikiwa na neno la Mungu bila imani, hilo neno halitanisaidia chochote. Anasema imani bila matendo imekufa, au pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kumbe imani ni kitu cha muhimu sana. Yaani naweza nikawa nina neno, kwamba nikalisikia neno, mhubiri akahubiri, nikalisikia kabisa neno kwamba hilo neno ni la kwangu. Je, nina imani? Nina imani ya kusimama mpaka hilo neno lipate kuwa mwili kwangu, lifunuliwe, lithibitike? Kwa hiyo ambacho natamani tukiombe, Mungu atusaidie imani zetu. Na pia nyakati tulizo nazo, kuna mavitu mengi yanaendelea katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ambacho natamani kuomba, Mungu atusaidie imani zetu zisiondoke kwake, imani zetu zisitindike, imani zetu zisiyumbishwe, imani zetu zisiharibike. Yaani tusipite kwenye jambo lolote litakalotutoa kwake, bali imani yetu zibaki kumtazama yeye peke yake, Kristo aliyeangikwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Imani zetu zisiondoke kwake. Anasema ni ngao ambayo kwa hiyo tutaweza kuzima. Yaani imani ndio itakayotusaidia kuzima mishale yote yenye moto, yote yote, sio mshale mmoja, mishale yote. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kuomba kwa habari ya nini? Ya imani. Amen. Kuomba kwa habari ya imani zetu, sababu imani ni kitu muhimu sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kuomba kwa habari ya imani zetu na kumwambia Mungu imani zetu zisitindike, imani zetu zisiroe, tubaki kumtazama yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Ili imani zetu, yani tushikilie imani zetu mpaka mwisho. Wakati dunia ikiwayawaya ikizunguka huku na huku, sisi imani yetu ibaki kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu kuomba. Tunapokwenda kuomba, tutaomba kwa bali. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya siku mpya ya leo. Jambo lingine tutaenda kuomba toba. Jambo la tatu tutaomba Roho Mtakatifu atusaidie. Jambo la tano tutaomba kwa ajili ya siku ya leo mpya ambayo Mungu ametukirimia. Tutaomba Mungu atembee nasi ndani ya siku ya leo tena, tuweze siku yetu iwe ya furaha na amani. Tupangue chochote ambacho kuzimu imekikusudia, ambayo imekilenga, ili kitupate ndani ya siku ya leo. Mabaya hayatatupata, tusemeshe siku yetu asubuhi mpaka jioni. Lakini jambo la mwisho ndipo tutakwenda kuomba kwa habari ya mwaka 2025, kumwambia Mungu, unapotupa neema ya kuingia 2025, imani zetu zisiondoke kwako, imani zetu zisitindike, imani zetu zisiroe, tusaidie kushikilia imani zetu mpaka mwisho. Amen. Basi tutakwenda mbele za Mungu kuomba. Kumbuka kuwaombea na wengine bila kusahau wagonjwa na wanaosafiri. Pia hakikisha unakataa wewe na nyumba yako kuwa sadaka ya kafara kwenye madhabahu za mashetani tunapomaliza mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tuende mbele za Mungu na tuombe. Jiombee, ombea na wengine. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako, maana ni kuu sana katikati ya maisha yetu. Asante maana wewe ni Mungu tulindaye, wewe Mungu usiyetuacha wala kututoa kuwa mawindo. Peke yako unastahili sifa, peke yako wewe ni mwema, peke yako wewe ni Mungu, peke yako Baba unaweza, peke yako unatenda. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza ni vya kwako. Wewe peke yako ni mwaminifu Mungu wetu. Wewe peke yako ni Mungu mwenye nguvu. Wewe peke yako ni mtetezi wetu. Wewe peke yako ni mwenye nguvu. Baba, ninakushukuru kwa sababu umefanya. Ninakushukuru kwa sababu umetutendea. Ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo mpya ambao Mungu umeifanya na umetupa neema ya kuweza kulala na kuamka salama. Tulipolala sisi tulilala kama wafu na wala hatukujua nini kinaendelea. Lakini kwa neema yako Kristo umeweza kutuamsha tukiwa wazima na wenye afya njema. Pokea sifa e Bwana, pokea sifa Mungu mtakatifu, pokea sifa Baba wa milele, pokea sifa Jehova, pokea sifa mtakatifu, pokea sifa Mungu mwenye nguvu, pokea sifa Emanueli. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wetu. Asante kwa uaminifu wako. Asante wewe usiyelala wala usiyesinzia, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ni wewe peke yako kiongozi wetu, ni wewe peke yako Mungu umetenda, ni wewe Baba usiyetuacha, unayetuwazia mawazo mema, unayetupigania kila itwapo leo, unayetenda makuu ili jina lako litukuzwe. Ukuu ni wako, uweza ni wako, mamlaka ni yako, kushinda ni kwako e Bwana. Asante kwa huruma zako Mfalme, asante kwa fadhili zako Mtakatifu, asante kwa sababu unaishi. Heshima na mamlaka na nguvu Baba ni vya kwako Kristo Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mfalme wa utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya familia zetu, ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi, kwa namna ambavyo unatulinda, unatupigania. Umesema wewe ulali wala usinzii kwa ajili yetu. Baba, unajishughulisha sana na mambo yetu. Wewe peke yako ni Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba wa utukufu, Mfalme wa falme, Mungu wa mbinguni, wewe peke yako umesema Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Umesema wewe ni Mungu unayejishughulisha sana na mambo yetu. Hakika tumelala na kuamka, si kwa sababu tu ya ulinzi tuliojiwekea, si kwa sababu tu ya aramu tulizozitegesha, ni kwa sababu Mungu umeruhusu pumzi yako iwemo tena ndani mwetu, ukatuamsha kwa uweza na nguvu zako, ukatutendea sawasawa na fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru e Bwana, ninakushukuru Mungu mtakatifu, Mfalme wa falme, Baba utukufu, Jehova Mungu wetu, Takatifu Mungu wa Israeli, wewe unayetenda, wewe unayeinuliwa, ni wewe peke yako kiongozi wetu. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante maana wewe peke yako ni kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe, kimbilio letu na nuru yetu ni wewe, ngome yetu na msaada wetu ni wewe. Nani ambaye angeweza kutusaidia kama sio wewe Bwana? Nani ambaye angeweza kutuokoa kama sio wewe, msaada wa karibu? Baba, tunakushukuru kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya ndoa zetu, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya ndugu na jamaa zetu. Asante Mungu kwa sababu hujatuacha, unatupigania na kutuwazia mema. Heshima na mamlaka na nguvu, Baba, vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakushukuru kwa fadhili zako, ninakushukuru kwa rehema zako Baba, katika jina la Yesu. Watoto wako tuko mbele zako kwa moyo wa shukrani, kwa sababu tunajua ni wewe peke yako Mungu unayetutetea, ni wewe peke yako Mungu unayetusaidia, ni wewe peke yako kimbilio letu na msaada wetu wa karibu ni wewe, nuru yetu na mwanga wa njia zetu ni wewe, maficho yetu, tumaini letu ni wewe, msaada wetu na wigo wetu ni wewe. Baba, tunakushukuru kwa sababu hakuna awezaye kufanya kama sio wewe Bwana, hakuna awezaye kutenda kama sio wewe Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu mwema, Mfalme, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya wema wako, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Kimbilio letu na msaada wetu ni wewe. Asante Mungu, asante. Asante hata kwa ajili ya taifa letu, asante kwa ajili ya kanisa lako Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya kifo chako msalabani. Hicho ndicho kimetupa neema sisi, hicho ndicho kimeachilia thamani yetu, hicho ndicho kimetuwezesha sisi kuhesabiwa haki. Baba, asante. Asante kwa rehema nyingi, asante kwa fadhili nyingi, asante kwa huruma nyingi, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, Mfalme, katika jina la Yesu nakuja kwako e Bwana, ninaliinua jina lako takatifu, maana ndio jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo. Katika jina hilo sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Asante Roho Mtakatifu, wewe ambaye Baba unatusaidia. Sante Roho Bwana, tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru Baba Mtakatifu. Asante kwa huruma zako, asante Mungu mwenye enzi yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele, Mungu wetu, niko mbele zako e Bwana tena asubuhi ya leo, nashuka na kunyenyekea mbele zako, ninaomba toba, naomba rehema, ninaomba msamaha, ninatubu na kuomba rehema, ninaomba msamaha e Bwana. Baba, naomba toba kwa ajili yangu, ninatubu na kuomba rehema mbele zako, ninatubu kwa ajili ya familia yangu, watoto wangu na mume wangu na watu wote wa nyumbani mwangu. Ninatubu kwa ajili ya kila msikilizaji anayenisikiliza mahali popote alipo, maana umesema ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa, na ukasema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe. Ndio maana tunarudi kwako e Bwana. Baba, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase, tunaomba utuoshe, ili kwa hisopo ya damu yako utusafishe, tufanye kufaa tena mbele za uso wako e Bwana, tufanye kufaa mbele zako Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wa milele, Baba yetu mwema, mtakatifu, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, niko ambaye niko, uliye kuwepo upo, unayetenda ili jina lako lipate kutukuzwa. Ninakushukuru kwa rehema zako, ninakushukuru kwa fadhili zako. Sante Mungu wa mbinguni, sante kiongozi wetu, sante Mungu mwenye nguvu. Baba, nakushukuru. Pokea sifa e Bwana, pokea sifa Mungu mtakatifu, pokea sifa Baba wa milele, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema, unayeturehemu, unayetuhurumia. Umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Ninarudi kwako Mungu Baba, uturehemu Baba, utusamehe Baba, ututakase. Kama sio wewe uliyeachilia mlango wa kuja kwako kuomba toba, ni nani ambaye angeweza kutusaidia? Ni nani ambaye angeweza kutuokoa Bwana? Ni nani ambaye angeweza kututoa kwenye mikono ya uharibifu? Lakini wewe Mungu umetuahidi neema na rehema mbele zako. Ndio maana tunarudi kwako kwa damu ya Yesu, huku tukikushukuru na kuendelea kuomba toba, kwa sababu umefungulia mlango wa sisi kusamehewa, wa sisi kuhesabiwa haki tena mbele zako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba yetu mwema, Mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, na si damu yako ya thamani ile inayonena mema kinyume cha mabaya yote, ikapite na kutusafisha, ikapite na kututakasa, ikapite na kutuondolea kila uovu, dhambi na makosa, chochote ambacho kuzimu imekiachilia. Mungu nakusihi kwa damu yako ya thamani, pita e Bwana uturehemu, pita Baba utusamee, ututakase, utuoshe kwa damu yako ya thamani katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Mungu wa rehema, Emanueli, najinyenyekesha kwako e Bwana. Umesema karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na iachilia damu katika malango, na iachilia damu katika kuta, na iachilia damu yako ya thamani Baba, ikapite, ikatusafishe, ikatuondolee chochote ambacho kimetutenga mbali na uso wako. Maana imeandikwa, sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakanisha na uso wako. Baba, maovu yetu yametufarakanisha na wewe. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, naomba uturehemu kwa sababu maovu yetu yametutenga mbali na uso wako. Ninasihi damu yako ya thamani, ile agano jipya, ikapite na kutusafisha, ikapite na kututakasa, ikapite na kutusafisha, ikapite hiyo damu, ikapite na kututakasa, ikapite na kutuondolea kila aina ya uharibifu, kila aina ya uchafu, ikaondoe kabisa kwa damu ya mwana kondoo takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe peke yako uliye mwema na mwaminifu, ninakusihi Baba katika jina la Yesu, utusafishe Bwana, ututakase, utuoshe sawa sawa na fadhili zako kwa damu ya Yesu. Nakuja mbele zako e Baba, nikiomba neema yako, nikiomba msaada wako Baba, utusaidie Baba, uturehemu Baba, utukubali tena, tufanye kufaa tena mbele za uso wako, tufanye kufaa tena kwako Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu, Baba utukufu, Mungu wa milele, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwema sana, najinyenyekesha kwako Kristo, nikikusihi katika jina la Yesu, ukajidhihirishe na kujifunua, tukakuone kwa wema na nguvu zako. Wewe uliye Mungu wa rehema na wa haki, ninakuja kwako e Bwana, nikikusihi kwa uweza na nguvu zako Roho Mtakatifu, karibu tuwezeshe, karibu tusaidie, maana pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote, pasipo mkono wako sisi hatutaweza. Tunaomba neema yako tena Roho Bwana, tunaomba msaada utokao kwako Roho Mtakatifu, ukatusaidie Bwana, ukatuinue tena, ukatushike tena, ukatuwezeshe tena, ukatuhekimishe tena Roho Mtakatifu, ukaachilie maarifa na ufunuo, ukaachilie e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu, niko mbele zako e Bwana, nikikuhitaji wewe na nguvu zako, maana umesema tukutake wewe na nguvu zako na tuutafute uso wako siku zote. Tunakutaka wewe na nguvu zako e Bwana, tunakutaka wewe na nguvu zako, tunakutaka wewe na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji asubuhi, tunakuhitaji mchana, tunakuhitaji jioni, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji jemedari, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele, Baba yetu wa mbinguni, uwe nasi e Bwana, uwe nasi Mungu mtakatifu, uwe nasi jemedari, uwe nasi kimbilio letu, uwe nasi tena asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya siku mpya ya leo. Tunasimama katika malango ya siku. Achilia damu ya Yesu katika lango la asubuhi, achilia damu ya Yesu katika lango la mchana, achilia damu ya Yesu katika lango la alasiri, achilia damu ya Yesu katika lango la jioni na lango la usiku e Bwana. Na iachilia damu ya thamani, ile damu ya agano jipya inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Ninasihi damu yako ya thamani Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Mungu wetu, mfalme wa falme, Baba utukufu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Siku ya leo naiweka mikononi mwako, naenda kinyume na kila kilichoamriwa, chochote kilichopangwa na kuzimu Baba, na kiharibu kabisa kwa damu ya Yesu. Ninasihi neema yako e Mungu iwe pamoja nasi tunapokwenda kuianza siku ya leo, tunapotembea ndani ya siku ya leo, Tunaomba mkono wako uwe pamoja nasi, ukatuongoza tunapotoka na tunapoingia, ukatulinde na kututenga na mabaya yote, ukatuokoe na mikono ya watesi ile iliyonyoshwa kututenda mabaya. Baba, ukatuokoe nayo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, mfalme wa utukufu, Baba yetu mwema, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ni wewe peke yako jemedari, ni wewe peke yako msaada wetu. Tunakusihi Bwana uende nasi, ukatushike kwa mkono wa kuume wa haki yako. Chochote ambacho si chako Mungu kinaharibiwa. Baba, katika jina la Yesu, imeandikwa vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Baba, ikiwa kuna uovu wote uliokusudiwa, ikiwa kuna chochote ambacho kimepangwa katika ulimwengu wa roho, nasi tunakwenda kinyume nacho, kilichokusudiwa juu ya kazi zetu, kilichokusudiwa juu ya biashara, kilichokusudiwa juu ya ndoa zetu, juu ya watoto wetu, juu ya miili yetu na afya zetu, kwa damu ya mwana kondoo, kila kilichokusudiwa, kila kilichoamriwa, Baba, napangua kwa moto, napangua kabisa kwa damu ya Yesu, napangua kila kitu ambacho kimepangwa, ambacho kimekusudiwa, ambacho kimeamriwa katika jina la Yesu. Mungu wa milele, Baba yetu wa mbinguni, hakuna kitakachosimama kinyume na Kristo Yesu. Hakuna ambacho kitatokea kwetu kile ambacho Mungu hakukiagiza, maana umesema neno hili halitakuwa wala halitasimama. Baba, chochote ambacho kimepangwa, maana unasema mnazijua amri zilizoamriwa na mbingu, na mnaweza kuyadhibitisha makusudi yake katika dunia. Hayo makusudio yake na amri ambazo zimeamriwa, chochote ambacho kimeamriwa kinyume kinaenda kubatilishwa na kuharibiwa kabisa, hakitasimama na wala hakitatokea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu tunakusihi Mungu wetu, mfalme mwema, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, ukajidhihirishe, ukajifunue. Mungu, tutembee sawasawa na wewe, ukatuongoze kila hatua zetu, maana umesema hatua zetu zinaongozwa na wewe Baba, na ukaziimarishe kila tutakapokanyaga, tukauone wema wako, ukatuzingire kwa wigo wako. Chochote kilichopandwa kinang'olewa, maana umesema mpanzi alipanda mbegu njema, alipolala akaja adui yao akapanda magugu. Kila aina ya gugu iliyopandwa kwa damu ya mwana kondoo, kila aina ya gugu linang'olewa kwa jina la Yesu. Yaliyopandwa kwa watoto wetu, yaliyopandwa kwenye kazi, yaliyopandwa maofisini, yaliyopandwa kwenye biashara, yaliyopandwa kwenye ndoa, yaliyopandwa kwenye miili yetu, Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho kimepandwa kinang'olewa kabisa kwa damu ya Yesu. Nang'oa kila kilichoachiliwa, nang'oa kila kilichoelekezwa, kila kilichopangwa kinabatilika, makusudio yao yanaharibiwa, mipango na njama za giza zinaharibiwa. Chochote ambacho kimeinuliwa, kimeamuliwa na ufalme wa giza kiwe juu yetu kinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu, kila kilichopangwa juu yetu na watoto wetu kinaharibiwa kabisa kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, uovu uliokusudiwa, mitego iliyotegwa, Baba umesema hautaiachia nafsi zetu kuzimu. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, Baba, kwenye madhabahu za giza, tunang'oa chochote ambacho kimekusudiwa, mahali nafsi zetu zimekamatwa, mahali nafsi zetu zimefungwa. Baba umesema wewe uko kinyume na hirizi zao ambazo kwazo wametumia kunasa nafsi za watu zilizo za thamani. Baba, katika jina la Yesu, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninalipua kila mairizi yote, ninayachoma moto, ninapasua hivyo viungu, navunja hivyo viungu vyote, ninavivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapasua hizo chupa, ninaondoa kila mifuniko ya kuzimu ambayo imefunika majina na sura na vitu vya kwetu kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, ukatusaidie Bwana, ukaonekane, tukakuone wewe ukitenda, tukakuone Mungu ukituokoa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, kila vazi tulilovishwa tunavua mavazi machafu, mavazi ya magonjwa, mavazi ya umaskini, mavazi ya madeni, kila aina ya vazi kwa jina lake tunavua kwa damu ya Yesu hayo mavazi machafu. Maana Yoshua kuhani alikuwa amesimama mbele ya malaika na shetani amesimama mkono wa kuume kushindana naye. Kilichosababisha ni kwamba alikuwa amevishwa mavazi machafu. Baba, tunavua hayo mavazi machafu, kila aina ya vazi tulilovishwa kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili kwa damu ya mwana kondoo.
ambao mavazi yamebadilisha muonekano wetu, yamebadilisha mtazamo wetu. Hayo mavazi tunavua, kila vazi chafu linavuliwa. Umesema mvueni hilo vazi, mvisheni vazi jipya, vazi la sifa na utukufu. Baba, tunaomba neema yako katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wetu, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, wewe uliye mwema sana, asante kwa ajili ya rehema zako. Asante Mungu mtakatifu, maana kila mavazi tuliyovishwa yanavuliwa kwa damu ya Yesu. Ninaripua kila madhabahu za giza, ninavunja chochote kilichoamriwa kwa damu ya mwana kondoo, maana umesema utatutoa katika saa ya kuharibiwa. Masaa yote ya siku ya leo tunayakomboa kwa damu ya Yesu, tunayakomboa hayo masaa, tunayakomboa kwa damu ya Yesu, tunakomboa masaa yote kwa damu ya Yesu, tunayakomboa hayo masaa yote kwa damu ya Yesu, tunayakomboa hayo masaa yote kwa damu ya mwana kondoo. Hayo masaa yanakombolewa, hayo masaa yanakombolewa kwa damu ya Yesu, hayo masaa yanakombolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila saa yote na sekunde na dakika tunakomboa lango la asubuhi, lango la mchana, lango la jioni, tunakomboa hayo masaa yote kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba neema yako na uso wako uende pamoja nasi. Bariki kazi za mikono yetu, bariki biashara zetu. Baba, tulinde, tutenge na mabaya. Tunakataa kuwa sadaka za kafara kwenye madhabahu za giza. Tunapangua kila maelekezo ya mashetani, kila kilichoelekezwa na watesi wetu wanaotuchukia, wasiotupenda, manuizo yao na viapo vyao vinabatilika na kuharibiwa kabisa. Mungu, tupe neema ya kusimama tena, tupe neema ya kutafuta uso wako. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu tuna uhakika wewe peke yako unafanya. Heshima na nguvu na utukufu Baba, vyote ni vya kwako. Tuonekanie Bwana, tushindie vita, mabaya na hatari zote, ukatuokoe navyo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, tunakushukuru kwa sababu siku yetu imebarikiwa na kutakaswa. Uso wako Baba uende pamoja nasi. Musa anasema usipoenda pamoja nasi usitutoe hapa. Baba, nasi tunaomba uso wako uende pamoja nasi kwa mwaka tunapomaliza mwaka na tunapokwenda 2025. Neema yako iwe pamoja nasi, usituache wala usitupungukie. Kwa neno na kwa tendo uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Ongoza njia zetu na hatua zetu, e Bwana. Baba, mawazo yetu na njia akapate kibali mbele zako, mawazo yetu yakadhibitike mbele zako kwa damu ya mwana kondoo. Baba, usituache, tunakusihi kwa neema yako Kristo. Mungu ukatusaidie katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ndipo tunakuja mbele zako tukikusihi Mungu wa amani, neema yako ya kimbingu ikatufunike. Siku yetu ya leo ikawe ni siku ya baraka, ukatutenge na kila njia mbaya, ukatuokoe na mikono ya wawindaji, ukatutegulie mitego iliyotegwa, chochote kibaya kisitajwe juu yetu, bali ukafungue mbingu zako e Bwana, ukatufanikishe kwa kila hatua, ukatuangazie nuru ya uso wako, ukatufadhili Baba, ukatupe amani, tupe kushinda na kufanikiwa kila mahali. Kazi zetu zibarikiwe, kazi za mikono yetu zikapate kibali, maana umesema utabariki kazi za mikono yetu, hatua zetu zikaongozwe na wewe. Wanaofanya kazi maofisini wape kibali. Tunavua mavazi machafu, mavazi ya kukataliwa na kusahaulika, yote tunapangua kabisa kwa damu ya Yesu. Nuru yako Kristo ikatuangazie. Heshima na tukuzo na adhama na nguvu Baba ni vya kwako katika jina la Yesu. Ndipo tunakuja mbele zako kwa ajili ya mwaka 2025. Tunakushukuru kwa ajili ya kutupa neema ya mwaka 2024, lakini zaidi ya yote Bwana, unatupa neema ya kuvuka na kuingia 2025 salama katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako e Bwana, kwa namna ambavyo umesema, umetuonyesha kwa habari ya imani. Umesema hiyo ndio ngao ambayo inaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule adui. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sawa sawa na ambavyo umelifunua neno lako Mungu mtakatifu, nakuja kuomba kwa habari ya kuombea imani yangu, ama imani ya watoto wangu, imani ya mme wangu. Baba, nakuja mbele zako na kwa habari ya watu hawa e Bwana wanaonisikiliza saa hii, naachilia damu ya Yesu kwenye imani yao katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu tunaomba e Bwana, tumeamua mfalme amani kuja mbele zako kuomba kwa habari ya imani zetu tunapoingia 2025. Tunajua dunia inavyokwenda. Tusaidie Bwana, imani zetu zisirowe, tusitindikiwe. Mimi na watoto wangu na mme wangu na watu ambao wananisikiliza Baba, tusaidie Mungu katika jina la Yesu. Tusaidie tuendelee kuamini katika Kristo Yesu, tusitindikiwe wala tusihangaike. Neno lako linasema e Bwana katika kitabu cha Isaya, unasema lakini sasa Bwana aliyekuruku e Yakobo, aliyekuumba e Israeli asema hivi, usiogope maana nitakukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Unapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, lakini katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hautakuteketeza, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mkombozi wako, nimekutoa Misri kwa ukombozi wako, nimemtoa Sheba na Kusi kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nimetoa watu kwa ajili yako na kwa ajili ya kabila za watu, kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Hivyo Baba, ninakuomba pale ninapopita katika nyakati yoyote, ninachojua 2025 ninapokwenda kuingia, kuna jambo lolote linaweza likatokea ili kwenda kutuvuruga, ili kwenda kutuharibia imani zetu. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, tunaomba kwa habari ya imani, imani zetu zisiroe wala kutindika. Tuinue, tuongoze, tushike. Baba, mwaka 2025 tunaweka mikononi mwako, sisi na imani zetu, tusiroe wala kutindika, tusiharibikiwe, tusitoke kwenye reli, tushike Bwana. Umesema hiyo ni ngao ambayo inaweza kuzima mishale yote yenye moto kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, kusiwepo na changamoto yoyote itakayonikandamiza, itakayotutoa kwenye reli, mimi na msikilizaji huyu. 2025 tuepushe na majanga yatakayosababisha imani zetu kutetereka. Tunaomba neema e Bwana ya kuendelea kushikilia imani, ya kuendelea kukutazama wewe kwa namna yoyote, maana dunia ina vitu vingi, ina vitu vya kuchosha. Tunaomba imani zetu 2025. Ninasema na lango la mwezi wa kwanza, nasema na lango la mwezi wa pili, nasema na lango la mwezi wa tatu, nasema na lango la mwezi wa nne, nasema na lango la mwezi wa tano, nasema na lango la mwezi wa sita, nasema na lango la mwezi wa saba, nasema na lango la mwezi wa nane, nasema na lango la mwezi wa tisa, nasema na lango la mwezi wa 10, nasema na lango la mwezi wa 11, nasema na lango la mwezi wa 12. Baba, nasema na lango la kila Jumatatu ya mwaka 2025, nasemesha siku ya Jumanne 2025, nasemesha kila siku ya Jumatano kwa 2025, nasemesha kila siku ya Alhamisi kwa 2025, nasemesha kila siku ya Ijumaa 2025. Baba, katika jina la Yesu, mwaka mzima, mwezi kwa mwezi, wiki kwa wiki, siku kwa siku, saa kwa saa, dakika kwa dakika, Baba, tusaidie kushikilia imani zetu, imani zisiroe wala zisitindike, katika jina la Yesu. Katika nyakati yoyote Baba, tuendelee kushikilia wewe, maana umesema imani ambayo umetupa katika Kristo Yesu ndiyo ngao ambayo inaweza kuzima mishale yote yenye moto, katika jina la Yesu, mishale yote ya yule adui. Mungu nakusihi katika jina la Yesu ukatusaidie Bwana. Imani tupe neema ya kushikilia imani, hata watoto wetu wanapokuwa mbali nasi, kushikilia imani ye Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, neno lako limesema siku za mwisho watu wataikana imani zao na kufuata imani na mafundisho yanayopotosha. Baba, ninaomba mimi nisiwe pamoja na hao, wala watoto wangu, wala mume wangu na nyumba yangu, katika jina la Yesu. Ninakataa mafundisho potofu, ninakataa kuniunganisha na watu waovu, ninakataa kwa jina la Yesu. Baba, naweka ulinzi na wigo wako juu yangu na nyumba yangu na watu wangu. Tupe neema ya kuendelea kushikilia imani. Tushike kwa uweza na nguvu zako miezi yote, siku zote, wiki, saa. Imani zetu hazitatindika. Tutabaki kukuamini wewe katika Kristo Yesu, katika imani hiyo hiyo, e Bwana, ndivyo tutaweza kuvuka na kushinda salama, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, imani yangu haitafeli wala haitapungua, bali nitaendelea kuwa imara siku zote, nitawekeza, nitaweza kuizima ile mishale yote ya yule adui katika jina la Yesu. Imani yangu haitatetereka, kwa watoto wangu haitatetereka, bali imani yangu itazidi kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu kitakachoiumbisha imani yangu, hakuna kitu kitakachonitoa kwenye mikono ya Mungu aliye hai, wala imani yangu haitayumba katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Namwombea msikilizaji huyu, naombea baba huyu na mama huyu. Kuna watu ambao wengi wanapita kwenye nyakati ngumu, wanazikana imani na kutafuta mbadala na kwenda kwenye miungu migeni. Baba, tunapoingia 2025, tusaidie Bwana, isiwe kwetu katika jina la Yesu, bali sisi tukasimame katika imani na imani yetu ikaimarike, tusiroe wala kutindika, tuweze kufanikiwa katika kila hatua katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa sababu utaimarisha imani zetu nasi tutakuwa salama katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu utatusaidia na imani yetu haitaroa kwa utukufu wa jina lako. Sante kwa sababu mabaya hayatatupata. Sante kwa sababu hatutatengwa mbali na imani inayopatikana katika Kristo Yesu. Ndipo tunajiachia mikononi mwako tukiomba ulinzi kwa ajili ya nchi yetu na viongozi wake siku ya leo. Tunaombea ulinzi wako Mungu Mtakatifu, wahekimishe ulinzi katika nchi yetu na mipaka yetu. Damu ya Yesu ikanene mema. Tunakataa umwagikaji damu, tunakataa kila mpango na njama zote za yule adui shetani katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo nzuri. Sante kwa ajili ya taifa letu, sante kwa ajili ya mipaka yake, sante kwa ajili ya viongozi, sante kwa sababu utatusaidia katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza na uungu vyote ni vya kwako. Pokea sifa e Bwana, pokea sifa Mungu Mtakatifu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa sababu unatupenda na siku yetu imebarikiwa. Tunaenda kinyume na kila mitego na mabaya, kila njama za kuzimu tunaziharibu. Tukisihi neema yako Kristo iwe pamoja nasi, tutunze na utuhifadhi tangu sasa na hata milele katika jina la Yesu. Tunaombea wanaosafiri waepushe na ajali, na mwaga damu ya Yesu kwenye barabara zote, kwenye anga, kwenye maji, na mwaga damu ya Yesu. Tunaomba e Bwana kwa ajili ya wagonjwa, tunatubu na kuomba rehema kwa ajili yao waliofungwa na vifungo mbalimbali wafunguliwe. Damu yako inayonena mema ikanene mema, watu wakaachiliwe kwa damu ya Yesu. Tunaomba e Bwana kwa ajili ya mama wajawazito, wape neema ya kujifungua salama katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, maana peke yako umefanya. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Sante Mungu wa rehema, maana wewe ni mwaminifu na wa haki. Heshima na nguvu na uweza na ukuu vyote ni vya kwako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa sababu unatuwazia mema, wamama watajifungua salama, mkono wako wa kuume utawashika, nasi tutakuwa salama katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kazi za mikono, asante kwa ajili ya biashara, asante kwa ajili ya ofisi zetu, maana siku ya leo Baba tumebarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba na kuamini, tukienda kinyume na kila visasi na mashambulizi ya adui, ukatutenge mbali na kila roho za uharibifu na miungu yote na maagano ya giza kwa damu ya Yesu. Mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nasi, atupe kushinda na kuwa salama kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Mpendo wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, nakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akubariki na akutendee mema. Amen. Kwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu ni 0757 111 639. Tuma sadaka yako kwa maombi na ushauri na mambo mengine mbalimbali. Karibu tuweze kuzungumza.